Okay, mtazamaji wa Stein TV, tumeweza kukutana tena ndani ya Social Update ambapo ni kipindi ambacho kinaelezea mastaa kutokea hapa Bongo na nje ya Tanzania. Mimi naitwa G Brand. Leo hii nimekuja na kitu kipi ambapo nitakutajia listi ya wasanii 10 ambao wanafanya vizuri sana katika game ya muziki wa hapa Tanzania. Nianze na nafasi ya 10, ameweza kusimama mtu kama Juma Jux ambaye kwa sasa ana hit ambayo inatamba inaitwa Bado. Amezungumzia mahusiano mle ndani, unajua mahusiano ndio iliyotawala dunia mpaka sasa hivi. Ameweza kuelezea mistari kadha kadha, mashairi kibao ambayo yanaonekana kukonga mioyo ya watu. Lakini pia nafasi ya 9 ameweza kukaa mtu kama Jay Melody ambaye tumeona ameweza kucollaborate na wasanii wakubwa hapa Tanzania. Kacollaborate na Juma Jux, ngoma inaitwa I Miss You. Lakini pia ambaye na Jux tumeona amepiga collab na msanii Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Mapozi. Na ni ngoma ambayo imeonekana kumtambulisha Jay Melody kuweza kukaa nafasi ya 9. Lakini pia nafasi ya 8 ameweza kukaa mtu kama Marioo. Tumeona kwa sasa na hit yake ambayo inaitwa Hakuna Matata, ambayo imeweza kumtambulisha kijana huyu hapa. Lakini pia mbali na hit hiyo ameweza kupiga collab na mtu kama Alikiba, ngoma inaitwa Sum. Lakini pia mbali na hapo ngoma kadha kadha ameweza kufanya na wasanii kutokea hapa Tanzania. Lakini pia nafasi ya 7 ameweza kukaa mtu anaitwa Mbosso Khan ama Mbosso Mshedede, ambaye ameweza kukaa nafasi ya 7. Tumeona ameweza kutoa hit nyingi sana, ameweza kufanya piano kadha kadha na wasanii wakubwa, lakini pia na bosi wake Diamond Platnumz hakuweza kumwacha nyuma, akacollaborate naye ngoma kadhaa. Lakini pia nafasi ya 6 ameweza kukaa mwanadada Zuchu ambaye anatokea katika rebo ya Wasafi Classic, ama WCB Wasafi Classic Baby, ameweza kukaa mtu kama Zuchu. Tumeona hapo nyuma ameweza kutoa hit kadha kadha ambazo zimeweza kumtambulisha vyema kabisa. Moja ya hit ambayo walio wengi walionekana ku appreciate ni ngoma ambayo inaitwa Kwikwi, ilikuwa katika muundo wa piano. Baada ya hapo akaja na ngoma inaitwa Ane. Bana kitani palikuwa hapa kariki. Lakini pia mbali na Zuchu, nafasi ya 5 ameweza kukaa mwanadada Nandy ambaye tumeona kwa sasa ametoa hit yake ama anatamba na hit yake ambayo inaitwa Da. Ameweza kufanya hit hiyo na msanii kama Alikiba. Baada ya hapo akaweza kuwakaribisha wasanii ili waweze kufanya remix ya hiyo ngoma ambayo inaitwa Da. Kamshirikisha mtu kama Khaligraph Jones kutokea Kenya, bonge la rap ambaye anaonekana kuiti sana, anasumbua sana pale 254 Kenya. Lakini pia mtu kama Stamina ameweza kuhusika mle na mistari kadha kadha ameweza kuitoa. Bana Nandy kakaa nafasi ya 5. Nafasi ya 4 kakaa mtu kama Rayvanny ambaye hapo nyuma alikuwa katika rebo ya Wasafi ama WCB ambaye meneja wake ni Diamond Platnumz ambaye alikuwa akimshika mkono kijana huyo. Lakini pia kijana baada ya kuweza kujiweza akaamua kidogo naye aanzishe lebo yake ambayo inaitwa Next Level Music. Kuna mtu kama D Voice ambaye tumeona hivi karibuni ameweza kupanda jukwani na kuweza kumsifia kaka yake Vanny Boy ambayo this time around amekaa nafasi ya 4. Lakini pia nafasi ya 3 ameweza kukaa mkongwe wa muziki miongoni mwa listi ya wasanii ambao tayari nimekutajia, yeye ndo mkongwe, mtu kama Alikiba ambaye aliweza kushirikishwa kwenye ngoma ya Nandy ambayo inaitwa Da, ambayo nimeintroduce hapo nyuma kwa mwanadada Nandy. Alikiba ameweza kukaa nafasi ya 3. Ni msanii ambaye miongoni kutaja wasanii ambao wanafanya bora hapa Tanzania na Afrika, huwezi shindwa kumpa heshima yake Alikiba aliyoikaa nafasi ya 3. Lakini pia nafasi ya pili kakaa kijana ambaye anapambana kutokea pale Mtwara Tandahimba, Harmonize. Tumeona ametoa hit nyingi sana, ngoma ambayo imeweza kumtambulisha vyema inaitwa Single, ameweza kuirudia kama sio kufanya remix na kijana kutokea kwenye nchi za wenzetu ambaye anaitwa Luga. Bana, Single remix iliweza kuiti kinoma noma noma noma, na challenge nyingi kwenye mitandao zilikuwepo wanacheza ile ngoma, na walio wengi wale wenzangu na mimi ambao wako single bila shaka waliweza kuenjoy na ngoma hiyo. Bana, nafasi ya kwanza kakaa mfalme wa muziki kwa hapa Tanzania na msanii ambaye anafanya vizuri kwa hapa Afrika nzima kiujumla, Diamond Platnumz ambaye tumeona ameweza kufanya hit nyingi sana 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 na collab nyingi sana na wasanii kadha kadha. Kafanya collab na mtu kama 10, kafanya collab na mtu kama Innoss'B kutokea pale Congo. Mbali na hapo kafanya collab ambazo zimeweza kuiti na mshikaji kama Davido. Bana, Diamond kakaa nafasi ya kwanza. Mimi naitwa G Brand, tukutane wakati mwingine tena ndani ya kipindi cha Social Hybrid. This is how we do and how we learn man. Wagwan.